Kwa majina naitwa Juma Aule, ni mratibu wa chanjo mkoa wa Dar es Salaam, au kwa kifupi naitwa LIVO, Regional Immunization and Vaccination Officer. Nipo naratibu huduma za chanjo, kwa maana chanjo za kawaida, chanjo za uviko 19 katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tunaelekea kwenye kampeni ya utoaji wa matone ya chanjo wa ugonjwa wa kupooza unaojulikana kama polio. Kwa awamu hii ya pili, kama mtakumbuka, awamu ya kwanza tulianza kwa ile mikoa ambayo inapakana na nchi jirani ambao mlipuko huu ulikuwa umetokea, kwa maana nchi ya Malawi, ambao tulianza na mikoa ya Songwe, Njombe, Ruvuma, ambao mikoa hii baadaye sasa serikali kwa kuangalia kwamba kuna umuhimu wananchi wote waweze kupata chanjo au kinga, kwa hiyo tuka scale up kutoka kwenye ile mikoa minne mpaka mikoa yote 26. Kwa hiyo kwa sasa hivi kampeni hii raundi ya pili itakwenda kwa mikoa yote Tanzania bara pamoja na visiwani. Na Dar es Salaam ni moja ya mikoa hiyo ambayo inakwenda kupatiwa kufanya kampeni ya chanjo ya polio. Kampeni hii itaanza tarehe 18 ambayo tunategemea itadumu kwa muda wa siku 4, kwa tarehe 18, 19, 20 na 21 ndio tutafika kilele chake. Lakini kampeni hii pia tutakwenda kwenye raundi ya tatu na tutakwenda kwenye raundi ya 4. Kama mtakumbuka, Dar es Salaam ni mkoa ambao una population kubwa sana. Tuna takriban watoto zaidi ya 778,000 ambao wapo chini ya umri wa miaka 5, kwa sababu zoezi hili la kampeni linakwenda kulenga wale watoto waliokuwa na miaka 0 mpaka miaka 5. Kwa Dar es Salaam tuna jumla ya watoto hao zaidi ya 778,000. Sawa? Sasa tunakwenda kuwachanja kwa kupitia modality tofauti tofauti. Tutakuwa na vituo vichache ambavyo vitakuwa vinatoa huduma ya chanjo ya haya matone, lakini zoezi letu kubwa sana litalenga kupita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kutoa chanjo hii. Kwa watoto wote ambao watakuwa kwa muda huo tutawapata majumbani, au kwa muda huo tutawapata mashuleni, kwa muda huo tutawapata katika maeneo ya michezo, kwa muda huo tutawapata kwenye beach na maeneo mbalimbali. Tutawafikia kwa wale waliokuwa nyumbani, tutawafikia, tutawapatia chanjo, tone, na kisha tutakuwa tumewakinga na taifa lote tutakuwa salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Na tukumbuke ugonjwa huu una athari mbili tu, aidha kupooza au kufariki moja kwa moja.
Kwamba niseme kwamba dalili kuu ya huu ugonjwa ni kwamba mtoto anaweza kawa alikuwa anatembea kawaida, ana nguvu, anacheza, lakini ghafla unaweza kukuta miguu yake aidha yote au moja imelegea, ni kama vile mguu hauna mfupa, inaning'inia hivi. Basi uonapo dalili hiyo ya kulemaa kwa ghafla, ulemavu ule wa tepe tepe, yani mguu kama vile hauna mfupa, basi hiyo ni unakuwa na hisi kwamba huenda ikawa ni ugonjwa wa polio, lakini huwezi ukausema tu kwa mdomo. Unapoona dalili hiyo kuu, inabidi huyu mtoto aende kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, akachukuliwe sampuli, ipelekwe maabara ili wajiridhishe kama je, kweli huu ulemavu wa ghafla wa namna hii mtoto miguu imekuwa tepe tepe, haiwezi kufanya chochote, je, imesababishwa na kitu gani? Je, ni kirusi cha polio au kitu kingine? Kwa hiyo ni mpaka achukuliwe sampuli aende maabara wakajiridhishe kwamba huo ulemavu umetokana na kitu gani. Polio ukikupata ni mawili tu, hauna tiba. Unaweza ukapata kilema cha kudumu au ukapoteza maisha, kwa sababu unakupata ghafla ghafla, na unaweza ukafa ghafla usijue kwamba hii ilikuwa ni polio, labda mpaka pale utakapochukua sampuli ukaenda maabara ili ukajiridhishe kwamba hiki kifo cha ghafla kimetokana na nini. Kwa hiyo kikupata ni mawili, kilema cha kudumu, ukapooza mguu mmoja au miguu yote, au ukapoteza maisha. Hakuna tiba ila tu ni kinga ambayo unaweza ukaipata kwa kupata chanjo ya matone ya polio au sindano ambayo iko kwenye ratiba zetu za utoaji wa chanjo wa kila siku. Mtoto anapozaliwa anapata dozi ya kwanza, atakuja wiki 6 atapata dozi nyingine, wiki 10 na wiki 14 anakuwa amekamilisha ratiba yake ya chanjo na anakuwa ana kinga kamili. Kwa hiyo hata kirusi kikija hapo baadaye, huyu mtoto ana uwezo wa kupigana nacho kisimpe madhara yoyote. Kwa hiyo nasisitiza kabisa watoto wetu waweze kukamilisha ratiba za chanjo ili inapotokea milipuko kama hii, kirusi kao kinazunguka, Huyu mtoto hawezi kupata madhara kwa sababu kinga yake inakuwa iko imara.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.